Haya, niambie balaa gani unataka ulizue wewe mtoto wewe? Unaanzua mabalaa huko, unatafuta mabalaa, unataka uniweke katikati yani mtoto wa watu, si ndio? Mimi nakwambia kila siku Onjo. Hii style unayoenda nayo hii utakuja kuumia. Mimi sipendi kabisa. Unajua kama unajitia hatarini lakini hivi ule mtu angekuona kama umeingia mundani? Eh?
Hivi wewe unaniambia mimi kazi najitia hatarini? Umenunua wewe hizi nywele, viatu, unajua unapendeza kwa sababu ya kazi gani? Unajua unapendeza kwa sababu ya kazi gani?
Sawa hii. Lakini uache. Siku za mwizi 40. Umecheza kwa nyuma eh. Umetoka umenusurika.
Yaani hizo katika siku za mwezi 40 mimi ndo kwanza naanza moja na huo mpango sina. Kwanza hizo story tu, zenyewe hadithi tu. Wewe za mwezi 40 nikakwambia nani? Wewe vipi bwana?
Haya, twende, ila mimi nakwambia ipo siku utakuja kunikumbuka maneno yangu nayokuambia. Siku narudi hapa huna mkono. Mimi siwezi kuvumilia kukaa hapa na mtu asiokuwa na mkono. Unaondoka kwetu. Nikuchane kabisa.
Sasa mimi ndo I like it. Sababu tumboni kwa mamangu mimi nimekaa peke yangu yani. Kwa hata ukiondoka fresh tumenikuta mwenyewe kujichenga baridi. Sema nini? Tambo yule mshamba ile hapa. Mimi siuzi. Hii nimeteka kwa ajili yako wewe mchumba.
Si ndio unipe?
Tulia sasa. Mbona pompongavu unaleta ukatuni sasa? Unalalamika na kiswaswadu kiswaswadu. Ah, tambo ili hapa. Kupokea vitu tu. Lakini unaniambia niache wizi au sio?
Uache ndio. Mbona unalala?
Tachukua mitambo langu.
Jamani hata siamini.
Ndio uamini sasa.
Unasema kweli lakini au? Mpya kabisa hii jamani bebi wangu.
Manufaa yake ndo hayo sasa. Kwa hiyo niache wizi au niendelee nao?
Kuwa makini, kuwa makini.
Wanawake bwana. Kwa sasa niwe makini.
Mimi sipendi basi tu, mimi sipendi lakini. Yeah.
Sawa. Vipi umeandaa nini mwandae? Maana nimerudi hapa hata sielewi yani.
Umeniachia nini? Wewe umesema mazingira ukirudi fresh.
Basi baridi mimi nipo ndani.
Ila leo utapika wewe, mimi sipiki hapa, uniwekee bando.
Ah, baridi katakula FB na WhatsApp baridi.
Nimeshiba mimi. Wewe ndo mwenye njaa unikomoe mie? Watantambua mtaa nakwambia. Sina baya, ni Onjo.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
leo nina furaha sana,
Furaha gani tena hiyo?
na furaha yangu nahisi imepita kiwango cha furaha ndani ya moyo wangu,
Kitu gani tena?
kwa sababu donge la furaha linaishi ndani ya moyo wangu, na linavyobubujika ndivyo moyo unazidi kuwa na hamu ya kile ambacho ninachotaka kukwambia.
Hebu niambie bwana, maana unanitamanisha yani.
Furaha isiyo kifani. Unajua kitu gani ninachotaka nikwambie?
Ehe.
Unakijua?
Hapana, mimi sikijui. Sasa nitakijuaje mume wangu wakati hujaniambia?
Ushakuona mume na furaha kama kipindi hichi?
Ndio nakushangaa sasa hivi.
Tiliza kiwango.
Niambie bwana Mafusho.
Mke wangu, kuna zawadi nataka nikupe.
We. Zawadi gani hiyo?
Zawadi nzuri kabisa, zawadi ambayo haujawahi kuipata katika maisha yako yote. Mume unakupa.
Zawadi gani hiyo ambayo mimi sijaishika hata mikononi mwangu katika maisha yangu yote? Ipi hiyo?
Tuliza moyo wako. Slow, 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 slow. Ngazi kwa ngazi.
Ndio nakusikiliza sasa.
Poze moyo wako. Unajua mke wangu, mimi kijijini kwetu nimejenga nyumba na unalifahamu hilo.
Ndio, ndio.
Na hapa mjini tayari sisi tuna nyumba, si ndio?
Ndio.
Sasa nimekaa nimefikiria, nimewaza ni zawadi gani ambayo naweza nikakupa mke wangu ukanikumbuka katika maisha yako. Naweza kafa ghafla, nimekufa ghafla, kuna mapresha siku hizi, kuna maradhi mengi, nikafa ghafla alafu ukashindwa kunikumbuka.
Naomba kufa tena yametokea wapi?
Ukashangaa ukiangalia nyumba unakumbuka nyumba unalia.
Hicho anachotaka kukifanya kitakugharimu zaidi. Katika pori hili hauruhusiwi kufanya chafu yoyote ile, yaani ni bora uvumilie mpaka ufike hatima ya maisha yako.
Wewe ni nani?
Tatizo lenu binadamu, mnakaidi masharti ya kijiji chenu. Nani kakwambia upite ile njia saa 12?
Wewe ni nani? Na mimi nimekosea nini? Njia gani hiyo?
Unajisahaulisha.
Na naona tupumui tena mundani sasa hivi.
Bado hujasema.
Au si? Sema nini sasa? Nataka ninge michakato kwanza sasa hivi. Naona muda umeenda kweli yani.
Michakato.
Ya.
Haya, niambie leo naenda kuibiwa pande zipi?
Sasa hizo taarabu zako mimi ndo sipendi. Nimekwambia mimi naenda kuiba, ndo nakwambia naenda michakato.
Michakato gani kama sio kazi yako kuiba?
Mimi na kazi zangu nyingine, mimi na ofisi zangu ujue.
Ofisi hizo ofisi.
Haya, mdharau mtu sasa mjua tu. Mdharau hivyo hivyo.
Una ofisi gani hapo ulipo? Nenda kaibe huko tupate tuje kula. Ila mimi nakwambia, mara ya mwisho iliyokuonya sitaki irudie tena. Sijui umenielewa? Tafuta kazi yoyote ile. Pambana tuje tupate chochote kitu tunakula. Sio unafanya hiyo kazi hatari.
Kwa hiyo mundani wewe ndo golikipa, uongo.
Kaona neno mimi naongea upuuzi haya.
Kwa nini usike tupambane afu umekani pambane yani?
Asa tupambane, mimi nitafutie basi biashara nifanye. Usione ndani mwenyewe, nakwambia kila siku nitafutie biashara nifanye.
Yaani biashara kwa fanyia wewe nikutafutie mimi.
Alafu ba mtu uje unanichekesha. Asa mimi natoa hela wapi ya kufanyia nani biashara?
Uza nguo ndani.
Niuze nguo.
Eh.
Alafu
Sasa ushafanyia shughuli wewe za nini? Utanunua nyingine.
bado hujasema.
Haya, mimi nataka niondoke zangu.
Kwa vipi nilivyokuambia?
Sha, uliniambia nini?
Kwa ukumbuki au?
Nakumbuka, sikumbuki. Yaani sikumbuki uliniambia nini?
Mimi nimekwambia nataka niende nyumbani kijijini nikawaone. Sasa nilikuwa naomba twende wote.
Kwenu. Nataka uende kwenu, uende na mimi.
Kumbe niende na nani? Mimi nataka nyumbani wakakuone, ukajitambulishe.
Nipe zawadi ambayo utanikumbuka katika maisha yako yote.
Sasa ndo nitajie zawadi gani? Mbona unanizungusha zungusha sasa?
Nataka nikununulie kiwanja mke.
He. Yaani siamini. Kweli mume wangu unataka kununulia kiwanja?
Nataka nikununulie kiwanja
Mimi Mrs. Mafusho nataka nimiliki kiwanja cha kwangu.
cha kwako.
Yaani unajua siamini mume wangu, siamini, yani nina furaha. Unajua nina jamani.
Amini hivyo.
Si nikupe nini wewe baba?
Ulivyonipa vinanitosha katika maisha. Hauna kingine.
Hapana.
Usijali mke wangu. Hii ni zawadi tosha kwako. Ila nakupa hicho kiwanja kwa masharti.
Masharti tena.
Lazima kuwe masharti kwa sababu kiasi nilichokuwa nacho cha kununulia kiwanja kinatosha sehemu husika kama nje ya mji. Kwa hiyo kiwanja unachotakiwa wewe ukitafute nikununulie kiwe nje ya mji. Kwa sababu sina bajeti ya ndani ya mji. Lazima nikwambie mke wangu kweli, sina bajeti ya ndani ya mji. Sawa. Na isitoshe sipungua hapa mjini nyumba zimebanana banana, ukapita hivi, ule mara akachukua choo, kalo kaleka hapo, mara hichi kaleka hivi, mimi sipendi hicho kitu. Umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Kwa hiyo wewe mwenyewe uniambie ni sehemu gani ambayo unahitaji nyumba hiyo kiwanja hicho nikununulie. Lakini kiwe nje ya mji.
Hapo inabidi unipe muda kidogo. Asa nini?
Muda.
Inabidi unipe muda kidogo nifikirie, alafu nitakwambia sehemu gani ya kununulia kiwanja.
Sawa. Nakupa siku hizi.
Mbili.
Siku mbili, 2 days kwa Waingereza. Unipe hilo jibu. Fanya haraka nikakununulie. Sawa?
Kabla ya siku mbili mimi nishakupa taarifa, maana yani nina furaha, unajua siamini.
Kwa mimi.
Ndio.
Kwa mimi kama mume naenda kukununulia kiwanja.
Amna, ila siamini kama mimi ndo ninamiliki kiwanja pale. Kiwanja changu mwenyewe. Siamini nakupokea ile makaratasi.
Halo kaka.
Dada.
Habari za huko?
Usalama.
Huku salama pia. Hapo kuna jambo nilitaka kukuuliza.
Jambo gani hilo?
Huko viwanja vinapatikana?
Vinapatikana.
Kwa hiyo vinapatikana kiasi gani na kiasi gani?
Kama 800,000 hivi au 9.
Bei nzuri sana. 800,000 mpaka 900,000, bei nzuri. Aya, sawa, utawasalimia hapo.
Amsalimie shemeji.
Aya, akija nitamsalimia.
Kwa hiyo hapo wewe tuseme uende peke yako mchina kwa nini? Kwani ukaenda peke yako mchina?
Kwani kwa hiyo hii ofa au tuseme hujajua kama nimekuthamini tu hapa, yani twende nyumbani wazazi wakakujue, sijui umenielewa, wakajue naishi na mtu wa aina gani, yani wajue naishi kwa mtu, sijui umenielewa. Au mwenzangu hauna future na mimi?
Future plan nipo mama. Sema nini? Baridi. Hapo mchongo sinauli.
Ndio.
Ule ningeza zangu harakati hivi nini kutoka hivi kama kati ya kesho kesho kutwa hivi. Na kutibua hiyo miwili tunanyooka.
Wakati ya kuiba, lakini nani? Tunaenda kule, unavaa suruali yako ndefu, sio hivyo visuruali unavyovivaa hivyo vinjunga hivyo. Sasa kwenda kunitia aibu sasa hivi.
Sikia sasa, kama vipi tugawane bwana? Mimi nitafute nauli, nitafute suruali.
Ka? Suruali hiyo naitolea wapi mimi?
Utajua wewe sasa.
Afu nje unachekesha wewe. Natoa wapi mimi suruali? Au ulinipa hela nikakununulie?
Sema basi nishakumbuka. Na kanzu ya babu mondani montaikinda taenda wote.
Hapo ndo umesema. Tena ukivaa kanzu unapendeza hatari. Kushinda hivyo vibogobogo ushenzi.
Wewe unanichuza.
Kivipi sasa?
Kanzu itanipendeza kweli mimi kwani?
Tena vizuri kabisa. Ila hilo dundo unalivua.
Sasa hapo tafuta kuharibu hapo.
Unavaa vile viatu vyako vya ndani vya chini.
Sawa. Sema nini sasa? Mimi hapo. Sema baridi tutaenda wote, hamna noma.
Mbona yako mzito?
Hamna, unajua unaingia sehemu ile pale sehemu fulani hapo naweza pigo ziniletea kwamba nivae sijui dundo nsivae nini, kanzu nsivae nini. Ananirudisha nyuma.
Yaani hapo unavaa kanzu na ukifika kule habari ya oya mdingi vipi hapo? Oya bimkuu sipendi.
Hapo sisi najua zile hapo si asalamu alaykum, wa alaykum salamu, kaifa halu.
Nakwambia kabisa. Hebu fanya kama ndo mimi hapa mama. Nimekaa hapa, wewe ndo wewe hapo onjo.
Sawa.
Umevaa kanzu yako, viatu vyako vizuri. Hebu fanya.
Naingia zangu pale au sio? Mama mkwe, salamu alaykum. Wa alaykum salamu. Shikamoo. Au vipi hapo?
Ushaharibu mpaka hapo. Sema utafanya mazoezi kila siku kabla tujaondoka. Ukirudi utafanya zoezi lako fresh.
Au vipi? Sema unajua nini? Mimi unajua hiyo siri sije kuambiaga.
Siri gani tena?
Mimi nikipita mitaa yangu katikati huko nimepoa msikiti hapo naswalisha mimi.
Ai. Ushaanza kunichekesha tena.
Unacheka? Mimi na msikiti wangu hapo naswalisha mimi tilitala yani fresh.
Mungu wangu. Wewe unaswalisha msikiti?
Sikia hapo kati kuna msikiti.
Msikiti gani?
Sema jina amenificha hajaniambia. Sijui hiyo jina utakuwa unalitaja taja ovyo. Sema nini? Ijumaa inakuhitaji pale. Nikuswalishe mama mtu anasemaje?
Hebu tukaga hapa.
Sawa. Naona sasa hivi shetani anakuja kuwa malaika. Baridi. Ni hivi bwana.
Yaani ili toto hili.
Ah! Yeah.
Shemu wake huyo.
Niambie.
Freshi mzima.
Ah, fresh sijui wewe.
Da, mi niko salama ila nina tatizo.
Tatizo gani?
Eti mara mwisho kwa kuonana na rafiki yako lini?
Mara mwisho
Mm.
ilikuwa ni juzi.